Lazima watu think ahead 50 years from now. Mimi nakwambia wakati mashamba haya yanafikiria kupewa watu kuyafanyia mambo ya mchezo. This was only 10 years ago, miaka 10 15 tu iliyopita. Leo we are thankful. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wazo lile halikufanikiwa. Na leo eneo lipo na mmelipiga fensi na mnaendelea kulipiga fensi. Na mimi nataka nikwambie Shaka, mtu ambaye yeye wewe una mifugo yako 2000 ya kwako, unaingiza mifugo kwenye shamba letu, si kama mnanielewa? Mifugo ya kwako unaingiza kwenye shamba letu, mifugo ya kwako peke yako unaingiza kwenye shamba la Watanzania wote. Sijui kamati ya ulinzi na usalama ya Kilosa mnanisikia? Wewe mtu mmoja unataka kufanya uharibifu kwa mali yetu sisi ya Watanzania wote. Maana hii sio mali au mali ya kwako Sofia peke yako. Utaratibu naojua mimi ni kwamba hii ni mali yetu na mimi nimo. Na wewe bwana Shaka umo. Wote sisi hii mali yetu. Sasa tumewekeza humu mabilioni haya 11 kwa ajili ya kupata kitu cha kisasa, kitu kizuri. Wewe unakuja, mimi nasema hivi, kwanza hiyo hata kuweka fence ilikuwa gharama ya bure tu. Ilitakiwa katika utaratibu wa kistaarabu hata fence isiwepo. Yaani sisi kama Mtanzania, mimi kama Mtanzania nielewe kwamba hili ni la sisi wote. Humu hapana. Nikishaitosha tu niweke bango kwamba no trespassing, kuingiza mifugo hapa ni kutafuta balaa. Basi mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo wewe ukiingia na mifugo yako leo unaipeleka mule ndani, na maana wewe katika ule Utanzania wetu sisi wote, we haumo. Wewe una jambo lako. Kwa nini sisi tuna mali yetu sisi wote, tunataka kuilinda mali ya sisi wote, wewe unataka ufaidi we peke yako? Utumbukize ng'ombe zako 2000 peke yako. Ng'ombe unakula peke yako, nyama za kwako wewe, maziwa ya kwako wewe. Aliyekuambia wewe na ng'ombe 3000 8 zikushinde mpaka ulete kwenye shamba la ASA. Sasa mimi nakwambieni na wakurugenzi na ASA tutakaa sisi tumekwenda tumfanya hiyo tathmini.
Eh, hiyo ndio kitu ambacho tumejifunza kwamba
Kitu kikubwa tunachotaka kusema sisi ni kwamba kwa mfano kimwaga miche 500,000 Morogoro, tutarajie uzalishaji wa kiasi gani?
ndio
Unaelewa? Kwa sababu sisi system yetu tunataka kwenda ni kuwapa watu kwenye kaya.
traceability itakuwa rahisi
Unaona eh? Kwa hiyo sasa hapo maana yake ni kwamba tunaandikisha let's say Malinyi kaya 3000. Tunasema kila mmoja atapewa miche 10 10.
Sawa sawa.
Sasa wewe unasema ideally ukiwa na mbegu hii miche 10 iwe na upana wa kiasi gani?
Mita 50, mita 8 kwa 8. Kuna planting za aina mbili, inaweza kuwa 9 kwa 9 au 8 kwa 8 kutoka mche hadi mche, na kwenye eka moja inaingia miche 56 mpaka 50.
Unaweza kukuta mtu hana eka moja, lakini ninachosema sisi kwa mfano akiweza hata akiweza kuzipanda nyumbani kwake miche 5 6, miche 5 6.
Sawa,
Nikiwa na kaya 10,000 kwa miche 5 6, maana yake ni miche 50,000 mpaka 60.
ndio
Sasa uzuri kwamba hii sio miche ya maua. Anapoanza kuvuna sasa ndio anapata wataalamu
ndio
anakusanya manani yake pale chini.
mabanchi
Umefahamu? Sasa ukienda ukamwambia mtu tuweke kiwanda kwa sababu yale mabanchi miche 10, atakuwa na mwenda wazimu. Lakini kama anaweka kiwanda hapa, anatarajia atapata 10 pale, 10 pale, 10 pale, 10 pale, 10 pale. Then kwa kuilundika yote kwa kaya moja moja, it becomes an industrial
sasa
raw material production. La kwanza. La pili, kwamba sasa tunataka tuangalie katika hiyo jambo kubwa hilo tulilosema ni kwamba variety inayoleta ni ile ambayo ina nyama na ina nazi ile ndani, kimbegu kile ambacho kinasaidia kwenye mafuta ya kutengeneza sabuni na kadhalika na nini.
yeah, ndio
Kwa nataka twende na ajenda ya kuwaambia watu kwamba wakati unalima kitu kingine, wakati unafanya kitu kingine, hangaika ku maintain michikichi yako hii 8 mpaka 10 hapa, itakuja kukutoa kwa kiasi kadhaa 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 kadhaa.
Yeah. Na kingine tunawaambia kwamba mafuta ya Korea tunakula ndio haya, Blue Band za Prestige tunazozila ndio zinatoka. Kwa hiyo vyote tunavila, lakini bila kujua kwamba vinatoka kwenye maoils
Blue Band
ya Prestige.
na Korea.
Prestige. Prestige ndio. Tuko wengi. Na mafuta ya Korea. Tuna mradi wa kujenga fence, uzio shamba lote. Huo mradi umefika asilimia almost 75. Tumeshazungusha fence na una takribani bilioni 1.3. Tuna mradi mwingine ambao ni wa kukarabati ghala hili ambao tumetumia almost milioni 400, lakini pia ule mtambo pale una 1.3 bilioni na yenyewe ni mradi mwingine. Lakini pia tuna uzalishaji wa mbegu. Tuna uzalishaji wa mbegu ambao una takriban milioni 300 na kitu. Kwa hiyo kwa ujumla wake tuna investment za miradi mitatu ambazo zinafikia takriban bilioni 11 hapa, ambao tuna wafadhili wa IFAD, tuna mfadhili wa AGRA na tuna extended credit facility kwa maana ya mkopo wa IMF. Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha tuna revamp hili shamba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lilikuwa na hali kidogo sio nzuri, lakini tunaamini kabisa ndani ya muda mfupi tunarudisha kwenye uzalishaji. Tulikuwa 2018 tunatumia 10% ya shamba, lakini sasa hivi 75% ya shamba inatumika, na tumeongeza uzalishaji na tunaamini uzalishaji ulikuwa mdogo, tulikuwa tunazalisha takriban tani 200 na kitu, lakini malengo ya sasa hivi tunaweza tukavuka tani 800 mpaka kufika 1000 kama tutaenda vizuri na weather itatusaidia. Lakini tunashukuru tumepata watumishi, tulikuwa na watu wachache na tumepata this time tumepata watumishi 131 kama ASA. ASA ina mashamba 14 yanayo operate ni 13, lakini ambayo hatujayakuwa vizuri ni mawili. Kwa hiyo in total tuna mashamba 16 sasa hivi, ikiwa ni ongezeko kutoka mashamba 8 2018. Kwa hiyo angalau tu katika yale mashamba 8 tulikuwa tunalima asilimia 12 tu ya mashamba yote, lakini sasa hivi tumefika asilimia 48 ya mashamba yote tunayalima. Hatulimi wenyewe, tunalima na private sector. Private sector tuna invite, wanatumia mashamba ili tuweze kuyatumia vizuri. Bado ni mapori, lakini spidi ya kufungua mashamba haya inaongezeka. Na sasa hivi pia tuna mradi hapa wa kufungua mashamba pori ambao unagharimu almost karibia bilioni 1 point kidogo.